Watu wangu wa TikTok, thank you, watu wa YouTube. Kwanza nataka niseme kuna watu ambao wako na tabia, mimi niko nyumbani, wanachukua video zangu kwa chaneli yangu. Na mimi nilisema hii kitu mkafikiria ni mchezo. Kuanzia leo kuna watu napiga striking. Na mtu usinipigie simu kucomplain. Kwa sababu huwezi chukua video yangu bila kuniambia, wewe kupatie pesa, alafu mimi wanitoe monetization ati kwa sababu wewe umechukua video. Kuanzia leo kama umechukua video yangu kwa YouTube channel, mimi hiyo nakwambia for free. Na nimeongea na manager, hakuna kubembelezana. Ni kukupiga strike, wewe uende ujulie huko mbele. Kwa sababu mimi siwezi kuwa niko ushago nang'ang'ana na content. Wewe umekaa tu kwa nyumba. Unaingia kwa channel yangu, unachukua, unaenda kwako. Inakulipa views. Na mimi mwenyewe nitolewe monetization. My friend, hauna bahati. Niko nyumbani, nilichezesha tournament nikamaliza, nikagawa vitabu kwa shule, watoto zaidi ya 200 na kwa sababu shule na Mulungu nilipata watoto 38, Muslim nikapata watoto 62, huko Shivanzi sijui nikapata watoto 82, na Marenje sijui nikapata watoto 92. Then wapi tena? Wapi? Na Marenje niligawa zaidi ya watoto 100 kwa sababu niligawa CBC, nikarudi tena standard 8 nikawapea. So nimemaliza hiyo kazi yote na anytime ninarudi Nairobi. Nasikia watu Jacaranda wako na mamioto wengine. Mimi nataka niambie kuna watu ambao wanaongea ni kama wajui ni nini wanaongea. Kitu ya kwanza, unajua ukitaka kuwa mwanasiasa, kuwa mwanasiasa ambao uko na msimamo. Wacha kuwa comedian. Nilisikia mwingine akisema ati PK Salasya amejoin Ruto. Mimi nataka niambie watu niwatoe kwa akili. Mheshimiwa PK Salasya alienda kwa mkutano ya Ruto kwa sababu yeye